Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, bedha wengine tulisoma shule.
Kinga watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Mko fiti lakini niko na swali.
Tuko poa.
Siko ubaya.
Enda mosque.
Kuna best yangu fulani juzi amepigwa kwa kibogoyo. Story ni ya kibogoyo but inauma.
Okay, alipigiwa.
Alikuwa mwizi.
Unajua
Oh, alikuwa mwizi. Okay.
Mwingine tena sikia alishika mimba na hana mikono. Yeah, hivyo ndo tunaanza. So si jintroduce. Tumia mic. Wago ndo nini?
naanza huku.
Unajua bwana, niseme kuhusu simu yako.
iPhone natumia normal charger.
Ushaona iPhone inatumia normal charger?
Si unajua ni settings tu control.
Okay.
Ati ni settings.
Mzee unanichomea. Anyways guys, I go by the name Jakes, aka JJ, aka Big G, aka Big Baba. Unaweza niita hizo zote. Mi hufanya shughuli mbili tatu.
Hizi mbili tatu ndo ni.
I'm a cinematographer. Nafanya kazi Jiffy na niko kwa podcast pia ya Voices Beyond the Echo. Yeah man.
Karibu.
Agwan.
Wagwan.
Hi. Mi naitwa Masi.
Nimetoka kwa sauti ngumu alafu nakuja napata na sauti soft.
Hii ni sauti yangu ya kwanza, nikiendelea mtashtuka. Naitwa Masi, but kawaida hapa huwa naitwa Beshte. Beshte on, okay, not on all platforms. Beshte on TikTok. Kwa kwingine ni Masi Mumbua. Yes.
Okay. Mimi naitwa Sami. Yeah, nimefurahia kwa hapa.
So ebu niambieni kama hii kitu ni wrong, sawa? Kuna boy wangu. Si, acha niseme
Uko na boy?
Ni mapema. Ni mapema. So kuna huyu boy ni neighbor. Aliniomba password ya wifi. Sawa. Sisemi si wewe, si wewe.
Yeah. Niomba password.
Aliniomba password ya wifi. Alafu nikiwa job, sijarudi home siku mbili. Sawa. So nikiwa job ananipigia simu. Ati, "Hey, buda, unaweza pigia watu wa net, juu net yako haifanyi." Niko like, wewe ukiomba kitu unatakanga lazima ufuatilie kitu kama hizo, lazima ufuatilie ndio ujue msee, ama wewe kama ufanye si unafaa utulie. Wewe ukipata wifi haifanyi si utulie.
Sina check up on you. Juu utalipia na siku mbili ikufanya.
No, no. No, no, no. Nimekusaidia. Mbona unipigie si kama umepata ijalipi ifanye, si utulie. Mbona unipigie simu ati oh buda?
Si wewe ndio mwenye wifi, kwani alikuwa apigie nani? Ama atapigia watu wa Wavelink ama
Huko mimi nilikusaidia.
SP anakusaidia kujulisha ifanyi.
Good Samaritan. Yeah, anakuinform.
Wez, nikifika home ndajua saizi niko mbali siitumii.
Sasa
But unajua kuna time hizi mambo za wifi inakuanga na shida. Yaani umelipia na net ifanyi. Wasa anakuambia, "Hey, si unisaidie kutroubleshoot hapo?" Na yako huko kwa ofisi. Wewe hujui hata kutroubleshoot ni nini. Unadhani hiyo trouble ni shida. Una shoot mashida lakini huelewi. Hey.
But
Amani aje bro?
Ni hivyo.
mi na prefer we kama nilikusaidia sikukupea.
Yeah.
Si ati una auilipi.
Sasa ulikuwa unamsaidia.
Sawa, mimi ndo nailipia. Sawa.
Sasa imagine utalipia siku mbili na ikufanya. Si acha kuchanue.
Hii si kunichanua. Hii wewe unataka tu password.
Password?
As in una feel kama nimechange password.
Si ulishampea? Oh.
Oh yeah.
Inaanza kulag.
Uko umechange password lakini.
Sija change, ni venye sijafika mtaa, so alafu sikuwa nimeilipia.
Oh, uko umelipia.
Ilikuwa imesha hii, imeisha.
Oh, alafu kamwekea tu password.
Na sasa hapo ndo pale pazuri pa kumwambia lipia.
Si mi sifai kujiexplain kwako. Mbona nijiexplain?
Situshare. Ati situshare.
Mbona nijiexplain?
Okay, friends wako wako na entitlement.
Si unakuwa tu honest na kuwa sincere.
Ama best unasemaje?
Sifai, but sifai kujiexplain. Si mimi nimekusaidia.
Lakini si wifi ni ya watu.
Wifi ni yangu, si yako.
Aha.
Mi umeniomba password. Buda, naonanga kuna wifi hapo, unaweza niwekelea password. Nikakuwekea. Mbona unipigie simu ati, buda? Unaweza pigia watu wa net juu unaona ni kama ifanyi.
For 2 days ama hiyo siku ama ukimpea ilikuwa inafanya.
Hiyo siku. Hiyo siku.
Ukimpea ilikuwa inafanya.
Sikuwa nimelipa bado.
Si unaona?
Nikimpea ilikuwa inafanya but ilikuwa ina expire the next day.
Ah, sasa unamshow tu, unakuwa tu open, unakuwa honest.
Mbona nikuwe open?
Si unamshow, ah, si ni morio wako.
Ni jirani, ni jirani.
Alafu si ni jirani yako na mnaongea, mko close.
Hatuko close.
Lakini mnaongeana.
Ile ni aje uko fiti jirani?
Alafu anakuomba password ya wifi. Hii nguvu natoa wapi?
Kuna wenye wananga aibu.
Lakini sasa ndo nakushow, unakuwa tu open, unamshow, madhe, kesho wifi inaisha na sasa
Ilikuanga we ukiniomba huku niambia unatumia for the rest of your life.
na si wewe ni neighbor.
Oh, kwa dhani hiyo siku.
Ni hiyo siku tu.
Kwani bundles.
Expiry date.
Unajua mtu mwenye anafanya nipigie niambie hivyo ni mse mwenyewe anajua hata ni mwisho wa mwezi ikifika atanisaidia kulipa. Ni ule buda nimekutumia hata so ongezea uli.
Ongeze ulipe.
Anatumia so uongeze ulipe.
So tu na wifi ni 1500.
As in na try kukuonyesha, eh?
So what are you saying?
So by the 1500 tume so. Na
Imagine.
As in ni example, unaona ule mse mwenyewe anajua anatumianga hii kitu, so sina do ya kuku, lakini chukua hata ipunch ongezea.
ametumia mwezi mzima. Oh, hey, clean.
As in kitu as in example, sijasema so.
So anunue minutes. Pigia tu wifi kuja mconnectie.
Hata akinunua minutes mtaongea dakika ngapi sasa nao?
Sasa piga wape direction hadi wafike wamwekee wifi. Juu sasa so ananitumiaje niongeze?
Watu wakae na vitu zao, si ndio?
So kama ni 500 at least.
Si ni kusaidiana.
Hivyo ndo ilianza, unajua
Na mbona huyo mwenye ulimpea bure utake nini akwambie ifanye?
Mbona uniambie si ndo nimekupe bure? Hii ni kitu ya bure. Kitu ya bure.
Lakini sasa hapo ndio
Okay. Ukuje uniambie nikuje nikujengee jale, si ndio? Kuna venye imeraruka hapa, sijakuambia, sijararuka, iko sawa.
Hebu nione. Oh.
Hii ni example. Kuna venye imeraruka hapa, nimekupe. Wewe si utumie tu akili upeleke kwa fundi. Lazima tu buda. Na ile jale kumbe ilikuwa imeraruka.
No, si lazima akwambie, juu anaweza pelekwa fundi na maybe utaki.
Bro, mwambie vitu. Mwisho hii jale nakupea imeraruka.
Lakini imeraruka hapa.
So utachukua ama utachukua?
Na maybe anaweza pelekwa fundi mwenye huu.
Ama nitakushughulikia. Oh, niliona nitakushughulikia.
Mimi nimekupe tena nikushughulikie.
Ni kama nikupe hii simu na sijakwambia iko na kasoro.
Hii sitaki. Hiyo sitaki.
Onyi tulia. Na sijakwambia iko na kasoro. Alafu nikuje nijaribu kufungua hapa na haiwaki.
Haina button.
Haiwaki. Alafu nikushow bro umeniharibia simu. Itakuwaje?
Hii nimekupea, hii nimekupea. Si ati ni kitu ya kurudisha, nimekupea.
Pia hii sio kitu ya kurudisha.
Pia password
Na
Hii yako si ya
atarudisha.
umenilipa.
kurudisha.
Na umenilipa 12,000 nimekupea lakini sijakushow.
Amelipa.
Na mbili.
10,000 na hiyo si kusaidiana tena. Hiyo amenunua.
Amesema si kurudisha.
Ako na right ya kujump.
So nimemuuzia. Lakini sijamshow, si ni second hand, lakini sijamshow hii power button haifanyi. So after nishampatia hii kitu namwambia, hiyo simu ilikuwa fiti bro. Ilikuwa fiti, wewe umeharibu.
Wewe ulidunga.
Na sio utumie tu akili, si utengeneze basi.
Na wewe si utumie tu akili na umwambie jacket imeraruka.
Jacket imetoboka.
Password ya wifi, wifi inaisha kesho.
Inaisha leo.
We cheza.
Sichezi, kwani mimi ni Messi?
We si uone tu umeitumia tu leo alafu kesho hakuna. Hata tumie mwenyewe basi 100, mwambie buda.
Ni pesa unataka.
Nimeona neta iko.
Wewe na Ruto. Hapa must go.
Akona 100. Wewe na marafiki zako akona mamia.
Ngamia.
Mamia.
Bidha.
Sasa hii 100 anafanya kitu, si ndio?
Inabai mkate.
Okay.
So
Mkate gani?
Ni 60 600 grams.
Yeah, economy ni bad, man. Kitambo mkate na maziwa so ishatosha. Sasa mkate na maziwa 150.
Eh.
Yeah.
150.
Kwani unaishi wapi?
Nafaa nikuje huko kwa nini?
Ah, unajua mkate ni 65.
Mimi nikaa naibiwa.
Kwani mkate kwenyu ni ngapi?
Mimi butter toast, natumianga butter toast. Tumia tu mkate yoyote yake.
Yeah, sorry.
Ni 120.
Walai.
Eh?
Walai, unakula utumie kubwa.
Kuna unanunua ile family size.
Siku na ndogo.
Unajinunulia family size.
Ndogo nifanyie.
No wonder.
Eh, kwani hiyo ndo supper, lunch na breakfast?
Hapana, hiyo ni breakfast. Sasa hii ndogo nifanyie like
Alafu skip lunch.
Sami.
ah ah. Sa kwani na fast.
Na bado utakula lunch.
Lazima nikule lunch na hata unaenda mbali.
Na hiyo breakfast, hiyo mkate ilibaki
Hiyo ni breakfast ni ya saa 2. Saa 5 I have to take something.
ni hiyo tu mkate.
Nimechelewa nikikula.
Mkate iliisha, hiyo ilikuwa ya breakfast.
Umemaliza mkate?
Mkate iliisha. Kwani ilikuwa ibaki nani, ibakishie nani?
Sasa nikuulize, mmepewa hivi mkate na ishakatwa, nakwambia mkate aje?
Wewe unabakishanga mkate?
Sasa najua mkate ishakatwa. Oh, sasa ulikuwa unasema?
Oh. Sasa tunapata. So ukinipatia ifai useme mkate.
Ishakatwa, alafu mbona anaitanga mkate? Inawaambia mkate guys. Mkate yani mkate.
Ndio mkate.
So ulikuwa unatuelezea vile unakulanga karibu 5 meals a day.
Hata ni 6, sijui kama unanitolea moja. Ni 6.
6.
Kwa kila meal iko na sub meal, iko na mwenzake hapo kando.
Yeah. Guy, kwani wewe ni no, okay, unakulaje mara tatu
Ah.
kwa siku?
Eh, bro, we ni human.
Si
Yeah, si ndio, I'm very human.
sio ni culture yetu. Asubuhi breakfast, lunch na dinner.
Hiyo mlitoa. So hii mnafuata tu, alafu mnataka vitu zibadilike.
Western things.
By the way, niliona somewhere ati hii mambo ya kukula ilikuja tu na wazungu.
Ilikuja na wazungu exactly.
Kukula ilikuwa unakula ukisikia njaa.
Ukisikia njaa, basi sisi tukazoea
Yeah.
Eh.
saa 7 lazima nikule.
Asubuhi, lunchtime. Yeah, inafaa kuwa
Sijui masaa lazima nikule.
Mi naye mi acha tu ni kushow.
Saa pa.
Umesema ukweli. Mi time nasikia njaa nitakula.
My point.
Ah, saa 2 umeamka unasikia kula. Saa 8 usiku.
Yes, saa 8 usiku mnaamshwa muombe, nyinyi mnakula ugali.
Amka.
Mungu anaamsha muombe, mnakula ugali.
Umeomba na njaa.
Sia, kwani Mungu akuli? Mwambia pia mpe molai.
Oh, wow.
Umeomba na njaa.
Eh, shaiomba na njaa.
Hata unaombanga.
Sikia ule mwenye ako huko unasema?
Shaiomba na njaa. Ha?
Hey. Badala kula usiku saa manane ni poa.
Walai.
Ni poa.
Why?
Ukiwatch hapo movie zako.
Eh.
Juu unaona movie watu wanakula, wewe ukuli, unafanya? Urelate?
Unawatch movie saa 8.
Sana ndo ni kama naanza hiyo series.
Hey, bro, unalala. Ndio maana unakula saa 2, saa 5, saa 8.
But kama anakula saa anataka, kulala pia analala saa anataka.
My point.
Ah.
Ama unasema hadi kulala ilikuja na watu wa Western.
Hata kulala ya wazungu. Mimi nataka tu nilale sana, nasikia nimelemewa na usingizi.
Ah.
Walai.
Eh.
Ah,
Wewe unalala juu giza imeingia kwa nini?
Sijui ni usiku.
Unafunga macho juu giza imeingia.
Sasa wewe utalala senye jua imekuja.
Mi jua ikue, mvua ikue, sijui nani akuje.
Bora usingizi iko.
Mi bado tu niko na usingizi, I'll sleep.
Hapo kwa mvua naye ikue lazima tu usingizi itakuwa.
Lazima I sleep.
Eh.
Juu lazima pia niambie mwili yangu pole, nipumzike ndo ni grow.
Okay.
Eh.
But hiyo point ati kuna mkate 65 bado tujakubaliana.
Enyewe.
Wanaume mnakula mkate size gani?
Si tatu.
Ah, we nani? We ni mwanaume? Ah, we wacha tatu.
Eh?
Slice tatu bro.
Kwani Broadways?
Ah.
Okay, hata Broadways mimi naweza sukuma hiyo moja.
Unajua ni hapana inaitwa Broadway.
No, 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 tukula tatu. Kwani Broadways?
Eh, bro unakulaje tatu? Hebu tuelezee unasikiangaje?
Ama pia alizoea juu wazungu kula tatu.
But bro akulagi sana wallahi kalamba down.
Labda nakula tatu after 10 minutes tatu after 10 minutes
Nani?
Eh?
tatu.
Hiyo ni ulafi. Kula tu yote umalize tujue umemaliza.
Wewe unashikanishanga.
Malizana nayo jua hakuna.
Unaifinya.
Unajua ulafi ndio inafanya ucheke.
Usifikirie, utashinda umeifikiria.
Ulafi.
Imagine unaona movie au unaona ojo. Si juu umetokea ojo but unaona ojo. Umekula tatu. Hata ijafika katikati umeshakula zingine kama 9. Ati nakula tatu tatu tatu. Kwani wewe ni nani? Hapana.
Hata kujifanya wewe ni mzungu.
Finya once.
Kula tu zote we shiba.
Ushaienda kwa hoteli hizi za kiposh.
Mm.
Umeitisha mchele Na kuku, unadhani utaletwa kitu big.
Inakuanga portion.
Sasa unaleta hivi.
Kwanza ukiangalia bei unajua itakuwa kubwa.
Walai, 1560. Bei ya wifi.
Na wanakwambia maji ya glass, maji
Oh my God.
Maji ni bottled water ama unataka sparkling guys.
unakwambia pia. Sijui unataka guy wa.
Eh.
Alafu kiletewa kitu unauliza na uko hii ndo nalipia ama.
Mi
Uko sure walai?
nishaienda hoteli fulani,
Na supu hapo kando eh.
tukaitisha ugali.
Eh?
Tukaitisha ugali. Kajua ugali yenye nakam juu ilikuwa expe. Si mi ndo nilikuwa nalipa, but ilikuwa expe.
Unajua imepikwa na unga, sio ulidhani utaunga. Eh. Eh? Kaitisha ugali.
So nilikuwa so surprised kuletea ugali yenye kitu yenye unaweza ishika hivi ipotele kwa mkono.
Kwani kukuwa nauma?
Yeah?
Kwani meno ni za?
Enda. Podcast imeisha. Umsende huo. Tuendelee.
Unajua naweza connect na Fatuma.
What?
Uliletwa ugali.
As in, ugali ingine watu wa hoteli tu waache hii mchezo. Ugali unaweza shika hivi iishe.
Hizo ni restaurants.
Yeah, enda kibanda kama unataka ugali inakuja na sahani yake.
Sosa.
Na sosa pia. Alafu anasema, alafu ati hadi sosa unalipia.
Ati unasema ugali mrima.
Ngapi?
Mrima. Sio ndo mrima ama?
Eh?
Hiyo ndio ugali mrima.
Eh.
Umesikia mrima lakini?
Ndo nasikia naye.
Na unaitikia?
Umesikia? Ushaiona wale wase wanakubalingi tu kila kitu.
Ugali mrima.
Bro, unajua kasa?
Huyu ni mzuri wa kuletea mimba.
Iko? Sasa juma liko. Ati bro nilikuwa Kuwait. Unajua Kuwait? Iko?
I just
Siko najua, nilikuwa tu sitaki kuambia sijui, lakini niambie tu.
but mbona family gatherings ziliishanga?
Walai.
Labda ni kwenu.
Tukutane turogwe.
Ah, eh, eh, eh.
Amkutanangi December Christmas.
Relax, relax.
Wala.
Eh.
Sisi wengine tunakutananga December.
Ah, ah, si kitambo ilikuwa tu December peke yake. Niko nasikianga kuna holiday imetokea wasee family gathering ndo hiyo.
Una grow up.
By the way, ni ku grow up.
Una grow up.
Kwani tukigrow up is in
Unaona ni
Sa unajua saa ingine hiyo time ya family gathering nimepanga inakupata komboka ko kazi.
mi hata sijaiitwa.
Hujaitwa hata.
Si kila mtu itoka family gathering.
Unajua
Inamaanisha
kuna wale specific na kuna wale
Unaitwa ulete stress. Ulete appetite. The only thing unaletanga kwa family gathering ni appetite na stress.
hey.
mkate tatu. Sasa na kuna wale watu wanasababishanga kukuwe na family gathering.
I know.
Ati kuna uncle fulani anatoka USA. Sasa kutakuwa na family gathering mtakam. Hakuna doo. Juu unajua atatoboka.
Bidhaa chenchi marafiki.
Walai walai. Sasa acha.
Eh?
Wala
Kwani family gathering inafaa kuwa gani?
Juu mimi ndo nilimpeleka. By this takuja.
But though Kenya amesema ni kweli ya kuna kwanga na kitu yenye inafanyanga inakuwa juu kama sisi yetu ilikuwa
Kukuwe na hiyo family gathering. So what's the purpose?
So kwa nini iliisha?
Christmas. Hatukuwa tunaenda Christmas, tulikuwa tunaenda 26th juu ilikuwa birthday ya gukangu. So tunaenda tunapatana cousins, tuna have fun and then tuna celebrate birthday yake, tuna hang out hata overnight, kila mtu anaenda kwao.
Oh.
But venye alipass, sasa ikakuwa tini kama tunaenda tu kuhona our grandpa. And then cousin yangu mwingine mambo ikaenda, akatuacha. Ikakuwa sasa yani hiyo fun
Pia akakufa maka. Okay, oh,
ikapotea. So watu wanaendanga bado, but yeah, last year mimi sikuenda.
Eh.
ala, umejikaza kama last step kidogo kwenda.
Nilikaa tu home. My dad alikuwa anatulazimisha, it's a must. Though nilikuwa na enjoy juu kuna kwanga tuna wale favorite cousins unafurahia kuona at the end of the year.
Mi sina.
Wow, nyinyi mnafanya si ati mimi
Ni si wote, si wote.
don't get me wrong.
Specific.
Me, don't get me wrong. Kila mtu ako na kazi zake, lakini
Teren teren.
naweza furahia kuona wetu.
Ama ni vile au makazins wako kazi.
Bedhe zima hii mic.
I know, right.
Mbona upendi cousins wako?
Umeipata vibaya. Nawapenda sana, lakini si wapendi tuonanange.
Kila mara.
Oh, to your extent.
Hata in fact sijui, mimi hata sijui unasema unauliza kina nani, siwajui.
Ah.
So huwezi taka
Both sides of the parents.
hauna bond ya wasee makazi.
Hata both. Hata sijui wapi, mimi siwajui. Mimi nakutana na mtu ananiambia we ni wetu, namuuliza nikifanya.
From where?
Nikifanya ni wenyu.
Kiuma. So family members wenyu wajui.
Au ni extended. Nuclear lazima wajue tu. Haunanga otherwise.
Sikia sasa.
Unajua nuclear una otherwise utawajua.
Sikia huyu sasa vile amesema.
Aje.
Nimekuuliza familia ya watu wenyu wajui, anasema apparently. Sasa parents apparently sasa.
Ah, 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 ah.
Zima hii mic.
Tunaona mali inaenda. Hataki. Sitaki.
Yeah.
I refuse.
So hiyo ndio ilimaliza family gathering. Kuna moja hapa ya hiyo.
Wewe uko na best cousins? Hey.
Wakose aje? Huyu ndo ana nashangaa kwani hata
Pia mi sina.
Wewe unafanyia nini cousins zako?
Sijali, si wote ni macousins. So unaweza kuwa cousin yangu.
I know.
sisi ni makazi.
Si wote ni macousins. Wote ni macousins.
Mi cousin yangu wa mwisho ndo nikachama mambo ya cousin, tulikufiana tukiwa wadogo.
Nilikufia.
Ngoja.
Ah.
Ni boy ama ni dem?
Good question.
Si ndio?
Good.
Unajua sasa ingine ni
Unajua ni vizuri tujue hizi hivi.
Hujaelewa, amesema kazini yake walikufiana.
Sisi tunataka kujua gender.
Iwezi kuwa boy, huwezi kufia boy.
Sasa mkienda
Aya, kwani
huwezi jua.
unakufiaje boy?
hawezi jua, unajua
Unajua umejudge before aseme. Unajua anaweza
inaweza kuwa hiyo cousin yake ni dem but ni boy.
alimdead.
Unajua vitu ni
Ati teburudia.
Sijakuelewa.
kazi, huyo cousin yake dem anaweza kuwa ni boy.
Ati nini? Eh?
Cousin yake dem anaweza kuwa ni boy.
Eh.
Beshte unasema
Ni stud ama ni stud?
Si ndio?
Ah, nasema hivyo bro, nimemuelewa.
huyo si cousin yangu. Nimemkataa. That's not my cousin.
Okay, wewe umeelewa nini?
Nilipita njia.
Wewe umeelewa?
Huyo si
Mimi sijaelewa first of all. Sasa unajua huu kazi inaweza kuwa ni dem na ni boy. Ushaiona ama dem anakaa kama boy?
juu amenyoa ama.
Si vile ana dress, vile anakuwa dress.
You know what, by the way.
Unajua mzee amevaa kama mimi, mzee ako na nywele kaa zangu.
Okay, mi huo ni kuvaa but imaanishi yeye ni boy.
Mzee ana, oh sorry.
Ni dem tu amevaa kama boy.
Yeah, type shit.
Ay. So cousin yangu tulikufiana tukiwa wadogo, tuko na yeye.
Ah.
Kwa kitanda moja ama?
Si ukienda ushago mnafinywanga nyinyi wote mlale pamoja.
Oh.
So mimi nilikuwa nataka kulala.
So ni yeye ama tu ni mkiwa wengi?
Sio kufia wengi, tulikufiana tu sisi wawili. Wale wengine sijui kama walikufiana pia kivyao vyao in pairs.
Hiyo familia yenyu iko na shida.
Nanda wana favorite.
Hamwezi onana face to face, unajua?
Hatunaonananga watoto.
Ah.
So mnaonananga?
Lakini si wako.
Wabeba utanibebeaje?
Wa.
But sielewi aje hamna favorite cousin.
Mimi sina juu actually hiyo ni the last time. Alafu after hapo ikakuanga kwendanga ushago ni mazishi tu.
Ah.
Sasa ni kama type of family gathering.
So hiyo mazishi mimi niliacha kuenda juu si mimi niliua huyo mtu pia.
Sasa huwezi enda mazishi.
Sami, Sami.
So kama ni wewe umeua huyo mtu,
Utaenda.
Nitaenda kwa kilisha kama ku confirm amekufa. Asiconfuse amke.
Umrudishe in case.
Nimrudishe tu. I be around.
Bro, guys, sikuwa nimekufa. Wewe, kula dengu pupu.
I be around. Ni make sure hadi mimi nimemwaga mchanga ya mwisho.
Eh. Leo sielewi.
Lakini pia family gathering zilisha juu ya wivu.
Eh.
Watu walikuwa na meeting kufloss kuonyeshana oh umefika wapi na masomo.
Eh, baidha.
Babako ni joka. Oh sijui nini. Kama babako ako ana shamba anatukanwa. Yaani hizo vitu mamako anatreatiwa ni kama nini.
Endapo
So hizo ndio vitu pia ziko zinamaliza family gathering.
But tu kuna wale wenye walikuwa na wewe ukikaa tu venye unataka tu unaambiwa ngoja enda uchinje kuku. We chonga
sasa mzee huyu sasa tumwambie achinje kuku. Bro, unaweza chinja kuku?
Walikuwa wanaangalia sura.
Kuko. Wewe unasema chinja makuua.
Unajua unaweza ua mtu hadi una confirm kama amededi. Sasa kwa hivyo kuku hadi uta confirm kama imededi.
Mimi in fact hapo kuko unaweza fanyia training.
Na unyonye hadi kichwa.
I mean, hata mimi unachinjanga kuku na unachinjanga kuku na nini?
Huu unajua nakunjanga shingo. Huu unakunja, nilijua.
Yeah, mimi natoa tu
I knew it.
one.
Oh.